Nguvu ya madhabahu. Lakini tutakuwa na kichwa kidogo cha somo letu, a subtopic inaitwa ujenge madhabahu. Ujenge madhabahu ya Bwana. Mambo mengi ambayo umekuwa unatafuta majibu yake. Wengine wanayatafuta kwa kwenda kanisa hili na lile. Wengine wanayatafuta majibu kwa kwenda kwa mtumishi huyu na mtumishi yule, nabii huyu, mtume yule, nabii yule, na mambo mbalimbali yanafanyika ukitafuta msaada. Leo nataka nikwambie, na hili ni jambo ambalo limekuja moyoni mwangu nikiwa ninaomba. Mungu amesema waambie tu wajenge madhabahu iliyobomoka. Unajua, unaweza ukawa umeokoka lakini hauna madhabahu. Kwa nini nasema hauna madhabahu? Kwanza, huna kanisa ambalo wewe ni msharika mwaminifu. Number one. Number two, huna mchungaji ambaye huyo ndiye mchungaji wa maisha yako anayeweza kunena jambo juu ya maisha yako. Huyo mchungaji wako ndiye nabii wako. Huyo mchungaji wako ndiye kuhani wa madhabahu ambayo wewe unapaswa kwenda kumwabudu Mungu wako, na huko utapata majibu ya mambo yako yote. Unaweza ukadhani hana neema, unaweza ukadhani hana Mungu, lakini elewa, kinachofanya kazi sio yeye. Kinachofanya kazi ni uhusiano wako wewe na Mungu wako. Kumbuka Eli ilivyokuwa. Eli alitumika na Mungu kumwachilia mbaraka mwanamke anaitwa Hana, wakati yeye alikuwa ameachwa na Mungu. Yeye tayari upako ulikuwa umehama, na Mungu alikuwa anakusudia kwamba ule upako uende kwa mtu mwingine, lakini madam alikuwa bado kwenye zamu, neema ya Mungu kwa ajili ya taifa iliendelea kupitia juu yake na mibaraka ya Bwana ikaendelea. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ni kujiungamanisha na madhabahu ambako Mungu anaabudiwa, ambako Mungu wa kweli anaonekana. Na unavyokuwa umekuwa na madhabahu, wewe ifanye kazi kwenye maisha yako. Namna ya kuifanya madhabahu ifanye kazi kwenye maisha yako ni kutoa matoleo, ni kuishi maisha matakatifu. Namna ya kufanya madhabahu ifanye kazi kwenye maisha yako, kama tayari umeshajua hilo fulani ndio kanisa lako na huyo fulani ndiye mchungaji wako, unachofanya ni kuwa unahudhuria ibada kila unapoona inawezekana. Tuache mtindo wa kuwa tuko on and off, tunazuia utendaji wa Mungu. Kanuni ya Mungu, and this is a mystery, ni kwamba lazima tukusanyike mahali wote kwa pamoja, halafu ndipo kisima kifunguliwe. Kwa hiyo kisima kinafunguliwa na sisi kondoo tunakunywa. Ni wakati tumekusanyika kwa pamoja, na hapo moto unatokea madhabahuni kuhusika na kila jambo la mtu yeyote katikati yetu anayehitaji, na Mungu anatenda kwa namna hiyo. Hiyo ni kanuni. Sasa lazima, kama nilivyosema wiki iliyopita, ni lazima uwe unashiriki maombi ya hilo kanisa. Ni lazima uwe unashiriki mifungo ya hilo kanisa. Ni lazima uwe unashiriki kusifu na kuabudu kwa moyo, kwa bidii ya hilo kanisa. Na lazima sasa uwe na ibada zako nyumbani ambazo hizo zitahesabika kana kwamba umezifanya kwenye madhabahu hii, kwa kuwa wewe ni mmoja wa hao wanaoabudu hapo. Unapokuwa unaomba, unapokuwa unafunga, na usiache kutoa sadaka. Unavyotoa sadaka ndipo madhabahu inaendelea kuwa na nguvu. Usidanganyike. Namna nyingine yoyote inayokufanya akili yako sijui weje, ni mpango wa adui kufanya kwamba Mungu wako asionekane. Nataka uelewe, kila Mungu alipotaka kuonana na Ibrahimu ilikuwa ni madhabahuni. Kila Mungu alipotaka kuonana na nabii yoyote nyakati zile ilikuwa ni madhabahuni. Na kila nabii alikuwa na mlima ambako anakutana na Mungu. Sasa wewe Mungu amekuweka hapa. Huu ni mlima ulioinuliwa juu ya milima yote inayopambana na hatima yako. Kwa hiyo wewe njoo na Mungu atakuwapo kuhusika na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tunapokuwa na kazi, kama una kazi, hata mvua ikinyesha huwa huachi kwenda kazini kwa sababu eti mvua inanyesha. Hata ukiwa na kahoma kadogo, madam huna sick sheet na hujapewa excuse from duties, huwa huachi kwenda kazini kwa sababu unajua utafukuzwa kazi. Wakati ukijua hilo ni jambo dogo, na hili la ibada kwa Mungu wako, ambako Mungu ameagana kuja kukutana na wewe madhabahuni, unafanya mchezo wa kutokuonekana. Ndio sababu wakati mwingine vitu vilivyo kinyume na wewe vinapata nguvu. Mimi nimeambiwa tu nikwambie, jenga madhabahu. Ukiijenga madhabahu, Mungu atakutana na wewe hapo madhabahuni. Mungu atajifunua na maisha yako hapo madhabahuni. Kuna watu nataka Mungu atuinue kwenye huduma. Inainuliwa namna gani? Njoo tu madhabahuni, Mungu atakupa mafunuo, Mungu atakupa upako maalum. Mungu atahamisha upako kutoka mahali kokote anakojua yeye, anakuletea wewe, kwa sababu unatakiwa kuwa replica ya huyo mtu mwingine ambaye Mungu alimuinua wakati huo. Neema zake zinafanya kazi namna hiyo, lakini ni wapi? Ni madhabahuni. Sikiliza sana mtu wa Mungu, hicho ukielewe. Naomba ufungue Biblia yako kitabu cha Kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili andiko tumeliangalia mfululizo na Jumanne na Alhamisi tumekuwa tukiangalia kwa upana wa hili neno, na bado yako mambo mengi ya kuyaangalia. Najua umesikia mafundisho mengi kuhusu madhabahu, lakini naamini mimi vile ambavyo nimekuletea ni tofauti na vile ambavyo umekuwa ukisikia mara zote, kwa sababu Mungu ana jambo maalum na sisi. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 24 unasema, utanifanyia madhabahu ya udongo, nao utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa. Hizo dhabihu zenyewe ni sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, na kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu. Hapo ndipo nitakapokujilia. Hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Nawe ukinifanyia madhabahu ya mawe, hutaijenga kwa mawe yaliyochongwa. Kama kimetumika chombo chochote kuyatengeneza hayo mawe, mimi sitahusika. Kwa hiyo ni muhimu uelewe, nilipokuwa nasoma andiko hili mara nyingine, sijajua kipindi hiki mmelisoma mara ngapi hivi. Nilipokuwa nasoma mara nyingine leo hii asubuhi, moyo wangu umepewa kuelewa kwa upya. Kumbe hata swala la madhabahu sio kwa namna tunavyotaka sisi. Unajua tatizo la baba yetu Adamu, tatizo la baba yetu Adamu lilikuwa kufanya mambo anavyotaka yeye. Hapo ndipo alipokosana na Mungu. Na swala la wokovu hata sasa ni swala la kufanya atakavyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa hai kwa Mungu kama wewe unafanya atakavyo. Unakuwa umekufa, unakuwa hauna uhai na uzima kwa Mungu kama unafanya utakavyo wewe. Ni hodari kama nini atekelezaye maneno yake aliyemtuma. Lakini kama unatekeleza mambo ambayo hujatumwa, ni vile utakavyo wewe, hutaona neema ya Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu, tunakuja kujikuta hata kama tumeokoka, tunataka tuendeshe wokovu wetu tunavyopenda. Umeshaokoka ndio, na ukija chemichemi Mungu anakusaidia, lakini ukiambiwa usali huko unasema hapana, hiyo sio dini ya wazazi wangu. Kwanza nitaelewekaje nikiwa nasali kwa walokole? Mimi nimeokoka tu, haina shida, kwani wokovu ni dini. Ni kweli wokovu sio dini, lakini je, Mungu alivyokuokoa Anasemaje na maisha yako. Usiendeshe wokovu unavyotaka. Hata anapokuita kwenye utumishi, usiuendeshe utumishi vile utakavyo wewe. Watu wengi tunakuwa tumeitwa, lakini hapo katikati miito yetu itakufa. Hatutakuwa na ile neema ya kwamba yeye afanye, ila tutakuwa na yale mambo ya kufanania. Hautakuwa unauona mkono wa Mungu, ila utakuwa na kwako mkono wako mwenyewe. Nataka uelewe mambo ya kutengeneza wewe na mambo ya kufanya utakavyo, Mungu ameyakataa. Anataka yafanyike vile atakavyo yeye. Na ndio maana wakati mwingine maisha yetu yanakuwa na moto. Ule moto lengo lake ni kututakasa, tutoke kwenye mambo ya kufanya tuyatakayo, turudi kwenye kufanya atakayo yeye. Lengo la ule ubatizo wa moto ni kukufanya wewe uache kabisa kutegemea mambo ya fikra zako, mipango yako, urudi kwenye kumtegemea yeye. Mchungaji, umesema tusitumie akili. Sijasema hivyo. La, unatumia akili yako kwenye hayo aliyokuambia. Nje ya hapo hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata swala la madhabahu si kama utakavyo, ni vile atakavyo yeye. Watu wengine wanachagua kimwili. Unaweza ukachagua kimwili, lakini kila ambacho Mungu ametaka afanye maishani mwako hakitakuwa. Kwa sababu hoja hiyo nilieleza sana wiki iliyopita, nataka nikajiweke kwenye pointi tu ya kwamba ijenge madhabahu. Una masumbufu ya afya ya watoto wako, jenga madhabahu. Una masumbufu ya afya yako mwenyewe, jenga madhabahu. Una masumbufu ya familia yako, hamuelewani mme na mke, jenga tu madhabahu. Una masumbufu kwenye namna yako ya kupata fedha, jenga tu madhabahu. Wewe jenga madhabahu. Unataka huduma yako iinuke, jenga madhabahu. Unaweza ukadhani kila mtumishi ni mwombaji. Unaweza ukadhani kila mtumishi anamtafuta Mungu. Wengine wanakwenda kwa mazoea, ndio maana baadaye kunakuwa na matatizo. Biblia inasema jenga madhabahu wewe mwenyewe, bila kujali kwamba ni mfanyabiashara, unataka biashara yako ikae vizuri, jenga madhabahu. Wewe ni mfanyakazi wa serikalini, masumbufu ya kazini kwako yasiweko, jenga madhabahu. Jenga madhabahu. Kutokea hapo msaada wa Bwana utaachiliwa kukusaidia. Sikiliza, Biblia inazungumza jambo la kushangaza sana. Kutokea hapo nataka tuangalie kitabu hicho hicho sura ya 23. Hili ni andiko ambalo tunalisoma mara nyingi, lakini nataka leo tukalisome kwa nuru hiyo. Sura ya 23, tutaanza na mstari wa 20. Biblia inasemaje? Kutoka sura ya 23 na mstari wa 20. Biblia inasema, tazama, mimi namtuma malaika aende mbele zako, wewe Israeli ambaye umetoka Misri kwa mkono wangu. Yani ni kama wewe sasa Israeli wa rohoni umeokoka kutoka kwenye mikono ya shetani, kutoka kwenye mikono ya mapepo, kutoka kwenye ulevi na ukahaba na uchawi. Umeokoka. Elewa, maisha yako hayatakuwa hivyo yalivyokuwa mwanzo. Sasa hautakuwa peke yako. Namtuma malaika aende mbele zako. Kila mahali kabla hujafika, malaika atakuwa amefika. Kwenye jambo lolote linalohusu maisha yako, kutakuwa na malaika wa Bwana. Ndiyo maana ya kwamba ujenge madhabahu, yani uwe na ushirikiano naye Mungu wa kiagano, ambako unahakikisha kila siku, kila saa, kila wakati maisha yako yako madhabahuni. Maisha yako yametolewa dhabihu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yote yametolewa dhabihu kwa Mungu.
Sasa ukifanya namna hiyo, amesema mimi namtuma malaika aende mbele yako. Huyu malaika anatajwa hapo, anasema ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Anakulinda njiani, anakulinda kwenye njia yako. Wewe ni mwanafunzi, baadaye utakuwa rais. Hiyo njia ya kutoka hapo mpaka kuwa rais, hiyo njia ya kutoka hapo mpaka kuwa mwanataaluma mkubwa, hiyo njia ya kutoka hapo mtu wa kawaida mpaka kuja kuwa mhubiri anayejulikana duniani, yeye atakulinda njiani. Kwenye jambo lolote, yeye atakulinda njiani. Ukisoma King James utaona hapo kumetumika herufi kubwa, ikiwa inamaanisha huyu si yule malaika wa kawaida. Huyu ndiye ambaye mahali pengine ametajwa kuwa ni malaika wa uwepo wake. Huyu ni malaika ambaye alikuwa na tofauti, maana ametajwa hapo ukisoma kwamba jina la Bwana lilikuwa ndani mwake. Ni malaika ambaye ametajwa kwamba ni lazima umtii. Ukimtii namna hiyo, amesema yeye huyo malaika atakuwa adui wa adui zako, atapigana vita vyako, yeye atakuwa msaada kwenye maisha yako. Lakini jambo kubwa tunaambiwa mstari wa 25, utanitumikia mimi. Mstari wa 25 anasemaje? Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kumtumikia Bwana, na kwa lugha ya somo letu sisi leo ni kwamba maana yake tu ujenge madhabahu, kama ambavyo Eliya Mtishbi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na mstari wa 30 akawaambia wale watu wote, baada ya kuangalia walichokuwa wanafanya manabii wa Baali na wakajikuta wameshindwa, akawaambia nikaribieni mimi. Wewe umeenda kwa waganga, umeona hakuna msaada, umefanya mambo yote, umeona hayana faida, hata huko kwenye uovu umefanya, lakini bado hujaona faida. Sasa nakwambia kwa jina la Bwana, hata wale mnaoniangalia kwenye mtandao, sikiliza, nikaribie mimi, unikaribie mimi ili nikuonyeshe njia sahihi. Yuko Mungu ambaye hutapata nguvu yake kwa sadaka ya mtoto, hutapata nguvu yake kwa njia zingine, utampata kwa kumwamini Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ukishamwamini, anataka dhabihu ya maisha yako mwenyewe, sio dhabihu ya watu wengine, wewe mwenyewe. Na wala si maana yake ufe kimwili, bali ufe kiroho, kwa maana ya kwamba uache mapenzi yako, uanze kuwa kwenye mapenzi yake yeye, uache uyatakayo, uanze kuishi atakavyo yeye. Ndivyo nilivyokuambia, wokovu ni kurudi kuacha kufanya mambo ya kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, yaani kujiamulia kipi ni sahihi, kipi sio sahihi. Acha Mungu awe ndiye mwamuzi wa maisha yako ya kwamba lipi ni sahihi. Maana wokovu maana yake ni kuongozwa na Roho. Wokovu maana yake ni kuishi kwa vile neno linavyosema, sio vile mwili wangu unavyotaka, sio vile ninavyofikiri kichwani. Ninaongozwa na kila ambacho Mungu amenena, naongozwa na kila ambacho Roho wa Mungu anataka nifanye. Hapo maana yake sitakuwa nimekula mti wa ujuzi wa mema na mabaya wa mauti, nitakuwa nimekula mti wa uzima ambao unaleta uzima. Unapokubali kuyafuata maneno ya Mungu, maana mtu ataishi sio kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Neno la Mungu, sikiliza, neno la Mungu kila siku, kila saa linatoka kwenye kinywa chake. Sio kwamba lilitoka, linaendelea kutoka. Ukilisikia na kulitenda, unakuwa na uzima, unakuwa na nguvu. Hilo neno ni dawa, hilo neno ni ulinzi, hilo neno ni faraja, hilo neno ni akili, hilo neno ni uzuri, hilo neno ni afya, hilo neno ni kila kitu. Hebu sema amina.
Sema tena amina. Sasa sikia, amesema utanitumikia. Kama unamtumikia manake unafanya namna hiyo. Ukishaokoka, elewa kuna swala la kumtumikia. Na namna rahisi ni kuambie kumtumikia ni wewe kuwa unakuja madhabahuni kama ulivyokuwa unamsifu leo, hapo unamtumikia. Ni kuja madhabahuni, wakati mwingine unaacha kula kwa ajili yake, hiyo unamtumikia. Wakati mwingine unachukua mali zako unatoa kuendeleza kazi ya ufalme, hapo maana yake unamtumikia. Ukifanya namna hiyo, wewe, Biblia imesema yeye ataponya chakula chako, yeye ataponya maji yako, na atakachofanya ataondoa magonjwa kati yako. Yanaweza yakaja, lakini amesema yeye ataondoa magonjwa kati yako. Kwa hiyo unachofanya ni kumtumikia Mungu. Wewe unachofanya sio kwenda kwenye conference moja baada ya nyingine, sio kwenda kwa mtumishi mmoja baada ya mwingine. Si kwamba hao watumishi sio watumishi, lakini sio kanuni aliyoiandaa Mungu. Huo sio mfumo aliouweka Mungu. Mungu amesema wewe mjengee tu madhabahu ambako wewe mwenyewe utakuwa kwenda kujidhabihu, wewe mwenyewe utakuwa kwenda kutoa dhabihu zako. Yeye atakuwa anakujilia hapo na kusema na wewe kwa ajili ya ongezeko. Yeye atakuwa anakujilia hapo na kusema na wewe kwa ajili ya ulinzi. Yeye mwenyewe atakuwa anakuja hapo anakubarikia kwa ajili ya mahitaji yako. Unahitaji uzao, tumbo lako litabarikiwa. Unahitaji biashara zako zikae vizuri, kazi za mikono yako zitabarikiwa. Unahitaji kibali kazini, utapata kibali. Wewe unachofanya ni kujenga madhabahu, yaani maana yake uwe ni mtu wa namna hiyo. Basi ni hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hivyo tu, halafu utaona mambo yako yanavyokaa vizuri. Kuna wakati, ni miaka sasa, dada mmoja alikuja akaja kanisani. Sasa kwa sababu Mungu ana njia nyingi, watu wengine wamekariri njia moja tu. Alikuwa yeye ana majini matano. Alijuaje? Kwa sababu alikuwa anaenda kuaguliwa. Alikuwa nayo majini matano yaliyokuwa anataka awe mganga. Majini matano yaliyokuwa anataka awe mganga, na alikuwa anamchanganya kweli kweli. Sasa akakimbilia kanisani. Amekuja kanisani akitarajia ya kwamba kuna siku sasa atakapomwombea yale majini yatapiga makelele, yataondoka kwa fujo, kwa nini, halafu atajua amefunguka. Lakini kwa sababu Mungu aliona hajaja kujaribisha, ameamua moja kwa moja kujitoa kwa Bwana mazima. Yale mapepo yalikuwa yameshaondoshwa maishani mwake kabla hatujayafukuza. Ni kwa sababu alijenga madhabahu, akaamua mpaka na kubatizwa, akaamua kuendeleza kila ibada na kuja, anashiriki maombi kanisani, anashiriki ibada, anasikiliza mafundisho, akawa mwaminifu kanisani. Sasa siku moja akasema, mchungaji, kilichonileta mimi hapa, niliambiwa nina majini matano yanataka kunisumbua, yamekuwa yanataka niwe mganga, yananichanganya akili, yananifanyia hivi na hivi. Sasa naona wengine mnawaombea, mapepo yanapiga makelele yanaondoka, lakini mbona mimi bado? Nikamwambia, kwani wewe shida ulizokuwa nazo bado unazo? Kwa sababu wakati wananiambia ana miezi mitatu, shida ulizokuwa nazo bado unazo? Akasema hapana, yaani niko tofauti kabisa. Kwanza nilikuwa najisikia mzito huko nyuma, saa hizi najisikia ni mwepesi. Kwani nikamwambia umeshafunguka, usikariri kwamba kufunguka kwako lazima itakuwa ni kwa njia ile na njia ile. Sasa sikia, wewe mwenye shida yoyote, hata kama ndio leo tu umekuja, ninakushauri jambo moja tu, endelea kuja. Ifanye hii kuwa ni madhabahu yako, maana yake unajenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ambaye ulishaokoka tayari, inawezekana madhabahu imevunjika kwa sababu huna utaratibu wa ibada ya kudumu ya kwako mwenyewe.
Na washauri wale ambao tayari umeokoka, unamtaka Mungu aonekane maishani mwako. Kwa wale ambao mna shughuli nyingi, fanya usiku, usiku wa saa 7, usiku wa saa 8, usiku wa saa 9, usiku wa saa 10, uwe ni usiku wa maombi. Pata muda, kama unaweza kuimba, imba kidogo. Kama unaweza kusoma, soma hata mistari miwili ya Biblia, halafu uwe na muda wa maombi. Unapofanya namna hiyo, hiyo ndiyo madhabahu. Fanya tu hivyo, halafu unapokuwa na nafasi ya kuja kanisani, njoo. Nataka nikwambie, hautaombewa shida yako, utashangaa ilishaondoka lini. Kwa maana unapofanya namna hiyo, unalifanya agano kati yako na Mungu liwe hai. Na Mungu akiona agano lake kati yako na yeye liko hai, anafanya upande wake. Kwa hiyo yale yanayokusumbua yatafurushwa na mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijenge madhabahu iliyovunjika. Na kama unafahamu maisha yako yamekuwa ni maisha yenye sintofahamu fulani, kuna mahali unamkosea Mungu, tubu tu. Kwa maana kwenda madhabahuni, upande mwingine, kwa wale ambao unaelewa kabisa kuna njia ambazo hazimpendezi Mungu, unamwambia nisamehe. Na ukishamwambia nisamehe, unabadilisha njia zako, unaanza kufanya kama anavyotaka yeye. Hivyo ndivyo kwenda madhabahuni. Tubu, geuka, lakini hakikisha usiku una muda wa maombi. Kama usiku huwezi, basi asubuhi sana uwe na muda wako wa maombi. Watu wanasema saa nzima, inawezekana wewe ukashindwa, lakini huo huo muda unaoweza, huo huo muda unaoweza, hiyo tayari umeijenga madhabahu ya Bwana, na kwa sababu hiyo Mungu atajitokeza kwenye maisha yako, na mambo yaliyokuwa magumu maishani mwako hayatakuwa magumu tena. Kumbuka wewe una Mungu unayemjua, na madhabahu unayoabudu tayari ina jina, kwa sababu kuna wakati katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 na mstari wa 23 kulikuwa na watu waliokuwa wanamwabudu Mungu na madhabahu yao ilikuwa imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Lakini wewe una Mungu unayemjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wako unamjua ni Mungu wa namna gani? Amejifunua kwa jina la Yesu Kristo. Tumeambiwa kwenye hili andiko, huyo ni malaika wa uwepo wake, akiwepo katikati yetu. Jina la Bwana limo ndani mwake. Jina la Bwana nani? Mungu ni kuponyae, liko ndani yake. Jina la Bwana Mungu wetu liko ndani yake. Jina gani? Yehova Shama, Mungu ambaye ni uwepo wa Mungu katika maisha yetu, Mungu aliyeko kila mahali, limo ndani yake. Huyo Yesu wa Nazareti ni Mungu yule yule wa Israeli aliyejifunua kwa majina 12 ya ukombozi, 12 redemptive names. Hayo yote yanakuja kukamilika ndani ya jina moja, jina la Yesu Kristo. Ndio maana linaitwa jina lipitalo majina yote. Kabla hujawaza habari ya majina ya mapepo, ni jina linalopita majina yote, yani majina yale yale ya Mungu, lakini kwa kuwa lenyewe ni mkusanyiko wa hayo majina yote, jina hilo hilo moja, Yesu Kristo wa Nazareti, ni jina la Mungu katika ukamilifu wake wote. Hilo jina, yani huyo Yesu aliye na hilo jina, ukimtii, maana yake ukamtumikia, maana yake ukamwabudu. Sikia, inahusisha maisha yako yote. Hutaokoka halafu watoto wako wakawa hawaeleweki. Hutaokoka halafu mme wako akawa haeleweki. Hutaokoka halafu mke wako akawa haeleweki. Hutaokoka halafu ajira yako haieleweki. Hutakuwa umeokoka halafu uchumi wako haueleweki. Hutaokoka halafu afya yako ikawa haieleweki. Sikia, ukimtumikia Mungu, Mungu anashughulika na chakula chako, Mungu anashughulika na maji yako, Mungu anashughulika na afya yako, Mungu anashughulika mpaka na uzao wa tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe. Huna sababu ya kuhangaika. Wewe mtumikie tu Mungu. Jenga madhabahu ya Bwana Mungu. Yule Mungu unayejua kabisa ndiye aliyekuokoa.
Hebu mwabudu kila siku, hebu mtolee sadaka zako na dhabihu zako, hebu muishie maisha ya utakatifu. Yeye atatimiliza ahadi yake. Amesema hapatakuwa na mtu tasa kati yenu, wala hakutakuwa na mtu anayeharibu mimba. Yeye ni Mungu atendaye. Sikiliza, watoto wako hawataumwa tena. Sikiliza, mambo nyumbani mwako yatabadilika, uchumi maishani mwako utabadilika. Unavyomwabudu Mungu hajabadilika. Alivyokuwa na wana wa Israeli ndivyo alivyo na sisi hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu na ni mwaminifu. Kila alichosema lazima atafanya. Hatafanya kwa wengine eti aache kwako. Yeye hana upendeleo. Hatafanya kwa wengine halafu eti kwako aache. Yeye atafanya maishani mwako. Wewe jenga tu madhabahu. Wana wa Israeli waliona wenyewe Eliya alipoijenga madhabahu, yule Mungu ambaye walikuwa hawajawahi kumuona kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 3, wakati Eliya amejenga madhabahu, mara ile ile Mungu alionekana. Wakaanguka wakamsujudia, wakasema, oh, tumejua huyu ndiye Mungu. Walikuwa hawajamuona. Na pale pale mvua waliokuwa wameikosa miaka mingi ikaja kunyesha. Iko mvua inayoonyesha kwenye maisha yako unapokuwa umemfanya Mungu ni Bwana, unapokuwa umemfanya Mungu ni Bwana wa maisha yako. Shida wengine tumeokoka lakini Mungu sio Bwana. Tumeokoka lakini kuna neno tunalolikubali na neno lingine hatulikubali. Hebu kubali kuwa mtiifu. Jikubali kuwa mtiifu. Jiweke katika ushirika na Mungu huyu aliyekuokoa. Mtumikie kwa moyo wako wote, kama ambavyo mwanzo ulijitoa kwa miungu, mwanzo ulijitoa kwa mambo fulani fulani yasiyo na faida. Ulikuwa unaweza hata kuruka ukuta ili kwenda kwenye disco, ulikuwa unaweza kuruka ukuta ili kwenda kuiba, ulikuwa unaweza kufanya mambo mbalimbali, lakini sasa umemjua Mungu wa kweli. Hebu acha utoe mwili wako kama ulivyokuwa utoa mwili wako kwa ajili ya uovu, utoe mwili wako kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utoe mwili wako kwa ajili ya Bwana. Anasema hivyo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 20. Ukisoma hapo utaona amesema kama ulivyoitoa viungo vyako kwa ajili ya uovu ambao unaleta mauti, vitoe viungo vyako kwa ajili ya Bwana inayoleta utakaso. Wewe ukiutoa mwili wako kwa ajili ya Bwana unapata utakaso. Maisha yako yanaanza kuwa karibu na Mungu zaidi, unaanza kuona wema wa Mungu zaidi. Tofauti ya watu waliookoka ipo kwenye hivyo. Vile unavyojitoa kwa Mungu ndivyo Mungu anakuwa kama vile anakupendelea. Wengine wanakuwa wanaachwa kwa sababu na wenyewe wanamchukulia Mungu poa, lakini kama unamchukulia Mungu serious, Mungu naye anakuchukulia serious. Imeandikwa kwenye kitabu cha Walawi, imeandikwa kwenye kitabu cha Samueli wa pili, kama unanishikia kinyume na mimi nitakushikia kinyume. Kwa hiyo kama unachukua Mungu serious, Mungu atakuwa serious. Hakuna mtu atakugusa, hakuna mtu atakugusa halafu Mungu asishughulike. Bwana Yesu asifiwe. Utasema jambo lazima liwe. Biblia inasema yuko mtu hapa katika huu mji, neno lake huwa halianguki, kila linenalo lazima liwe. Ni mwanadamu wa kawaida ambaye na wewe uko kama yeye, lakini kwa nini Mungu alimwangalia? Ni kwa sababu yeye alikuwa ameyatoa maisha yake vizuri kwa Mungu aliye hai. Hebu sema amen. Sema tena amina. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jitoe kwa Mungu. Acha wokovu wa kawaida kawaida, kwa sababu utamwona Mungu kwa kawaida kawaida, lakini unataka umuone Mungu kwa namna yenyewe kama inavyoonekana kwenye maandiko. Jitoe kwake vizuri, umuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mjitoe kwake, halafu utaona anavyoonekana kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu tuendelee. Unaomba ufungue kitabu cha Kutoka Hiyo hiyo tena sura ya 15, na tutasoma kuanzia mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, na haya maneno Mungu alisema nao baada ya kuwaponya na shida ya maji machungu. Baada ya kuwaponya na shida ya maji machungu, Mungu alisema nini? Mungu akasema, akawaambia kwamba utasikiza kwa bidii sauti ya Bwana. Hebu sema sauti ya Bwana. Sema tena sauti ya Bwana. Kuna kitu kinaitwa sauti ya Bwana. Hiyo sio lazima yawe ni maandiko, ila kujua ni ya Bwana italingana na maandiko, kwa sababu kule kwenye Biblia hutakuta neno nenda Singida ukahubiri, na ukifika Singida nenda mtaa fulani. Hutakuta kwenye Biblia. Hutakuta kwenye Biblia toka sasa nenda nyumba ya fulani, nataka nikamponye mtu huko. Hutakuta kwenye Biblia, ila utakuta maneno yanayozungumza kwa ujumla. Halafu utakapoambiwa kitu specific ukakilinganisha na ambacho Biblia imesema, utakuta vinaoana, utajua huyo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hutasikia sauti inayosema Emmanuel ni mme wako, kwa sababu unajua tayari huyu ni mme wa mtu. Utaelewa moja kwa moja sio Bwana. Utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Mungu bado anazungumza na watu. Hasemi na manabii tu, anasema na watu wote. Hebu sema, Mungu anasema na watu mpaka sasa. Na watu wenyewe ni nani? Na mimi ni mmoja wapo. Mungu anasema na mimi. Akisema na mimi nimeambiwa nimsikilize. Kinachofanya sisikini kwa sababu sisikilizi. Unajua maana yake nini? Uko bize kuangalia matatizo. Uko bize kuangalia watu wanasema nini. Uko bize kuangalia mambo yanayofanyika. To the point you are missing the voice of God. Mungu anasema na wewe, lakini uko bize kulaumu anavyomlaumu mume wako. Uko bize kulaumu mke wako. Uko bize kusema watoto hawajawa vile unavyotaka. Kwa hiyo umesumbuka na hilo. Siku nzima unawaza vile watoto wako ambavyo hawafanyi sawa. Hiyo tayari ni kelele inayozuia Mungu asiseme na wewe. Lakini wewe rudisha moyo wako kwa ule mti ambako kumewekwa nyoka wa shaba. Rudisha kwenye yale ambayo Mungu amefanya kupitia Yesu msalabani kwenye maisha yako. Rudisha moyo wako kwenye zile ahadi za Bwana. Ukiwa unatafakari mambo hayo, ukayaweka moyoni mwako usiku na mchana, ukaangalia namna gani nitayatimiliza katika mazingira nilionayo, Mungu atasema na wewe. Umekuwa unasumbuka na wanao juu ya hili, utafanya hivi 1 2 3. Umesumbuka na hii afya, utafanya 1 2 3. Umesumbuka na lile, utafanya 1 2 3. Bwana atasema na wewe. Utasikiliza kwa bidii. Bila bidii ya kusikiliza hutamsikia Mungu. Bila bidii ya kusikiliza hutamsikia Mungu. Utakuwa unayetaka tu kwenda ukaambiwe na watu ambako watakulisha matango mwitu. Sikia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yako wazi. Zamani zile alisema na watu maalum, waliitwa manabii, lakini zama hizi amesema nasi kwa njia ya mwanae ambaye yuko wapi? Yuko ndani mwetu. Atasema na wewe, na sauti yake iko ndani mwako. Ni sauti nyororo, ni sauti tulivu, ni sauti ya Roho wa Bwana anayetaka kukutia katika kweli yote, ili yale yaliyosemwa na Mungu yawe halisia maishani mwako. Hebu sema amina. Sema tena amina. Utauona wema wa Mungu kwa namna hiyo, mtu wa Mungu. Biashara zako, sikiliza sauti ya Bwana. Kazini kwako, sikiliza sauti ya Bwana. Mme mke, sikiliza sauti ya Bwana.
Ndiyo, inawezekana kabisa kubadilisha mambo ya nyumbani mwako ukiisikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana. Sema inawezekana. Usishushe viwango, inawezekana. Maisha yako kuwa vile ulivyotarajia, inawezekana. Usishushe viwango. Usiondoe tumaini likashuka, kiwango kikashuka. Mungu anaweza kufanya ndoa yako ikawa viwango unavyotarajia. Mungu anaweza kufanya huduma yako ikawa viwango unavyotaka. Mungu anaweza akakufanya kuwa mwanataaluma mkubwa. Inawezekana ukiisikia sauti yake. Lakini yako pia maagizo ambayo yameandikwa. Wakati anazungumza hapa, alizungumza kwa msingi wa kwamba ilikuwako tayari Torati ambayo tayari itatolewa kwao. Yako maagizo ambayo yanakuwa katika maandishi tayari. Hapa inamaanisha maagizo ya kwenye Biblia, maagizo ambayo watumishi wa Mungu wanaweza wakawa wanatupa, unayasikiliza. Lakini akasema utakapofanya namna hiyo, nini kitakachotokea? Mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Sitatia juu yako maradhi nayowatia wa Misri, ila wewe nitafanya kazi moja tu ya kukuponya. Hili neno mara nyingi tunalisoma, hatusomi tukaelewa. Unajua maana yake nini? Maana yake ishi tofauti na Wamisri. Ukiishi tofauti na Wamisri, mimi sitafanya niliyofanya Wamisri kwako. Hilo neno halisemi kwa sababu tu umeokoka mimi sitatia juu yako maradhi. Hapana, neno linasema kama utaishi tofauti, yani manake ukinitii ukaishi tofauti na wanavyoenda wao, basi yale yaliyokuwa yanawafika Wamisri hayatakufika wewe. Kama utaishi kama Wamisri na yale mambo walikuwa wanafanywa Wamisri kwa sababu ya maovu yao, na wewe ukaishi vile vile, lakini Mungu asikupe adhabu halafu akawaadhibu Wamisri, yeye atakuwa ni Mungu mwenye upendeleo, na yeye haangalii sura ya mtu, lazima aliangalia neno lake. Sikia mtu wa Mungu, hafanyi mambo kwa sababu wewe ni Mwisraeli, hafanyi mambo kwa sababu wewe umeokoka. Anafanya kwa sababu umekuwa na agano na yeye, na kwenye hilo agano lazima yako mambo unayotakiwa wewe kufanya ili yeye afanye upande wake. Sasa ukisha kuwa na agano naye, yeye amejifunga kwa kisha kwamba anafanya. Na kila unapozungumza habari ya agano unazungumza madhabahu, maana agano hufanyikia madhabahuni. Madhabahuni ndiko ulikotubu kumpa Yesu maisha yako. Madhabahuni ndipo ulipomwambia nakupenda, nitakutumikia. Madhabahuni ndipo uliposema Mungu, kuanzia leo jambo moja mbili tatu sitafanya. Madhabahuni ndipo Mungu naye alitokea akakwambia wewe ni mtumishi wangu, nimekubariki, ninaondoa laana za ukoo wenu, ninakufanya kuwa mtu mkuu, dunia nzima itakuangalia. Ilikuwa ni madhabahuni Bwana alikutokea. Na mimi napenda kusema na wewe, hajabadilika huyo Mungu. Nataka niseme na wewe, Bwana amesema nami nikwambie, yeye amekuchagua na yeye anakupenda, ana kusudi jema na maisha yako. Yeye atafanya, ila wewe jenga madhabahu tu, endelea kuwa mwaminifu, usichoke. Wakati wengine wanaangalia TV, wewe njoo madhabahuni. Wakati wengine wanafurahi, wewe nenda mbele za Bwana. Nilishangaa siku moja mtumishi wa Mungu Benny Hinn alisema kuna mahali alikuwa amealikwa kuhudumu. Mungu akatembea kwa namna ya ajabu sana. Kama unavyojua Benny Hinn anavyokuwa anatumika. Akashangaa mambo makubwa yaliyofanyika. Baadaye kulikuwa na familia moja wakamwalika kwenda kula chakula. Akiwa amealikwa kwenda kula chakula, amekaa hapo anaongea na wao rafiki zake. Bwana akamwambia, waombe uende chumbani kuomba, nina jambo na wewe. Na akasema, Mungu, sasa nimekuja kuongea na rafiki zangu hawa na kula chakula. Anasema nenda. Yeye alikaidi. Basi wakala chakula, wakafanya kila kitu. Alivyorudi kule alishangaa, ilikuwa kama sio yeye, kwa maana Mungu hakuwa naye tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Si lazima uwe umetenda dhambi inayojulikana. Ni pale ambapo yeye anavyokuagiza jambo ukaacha kufanya, ndipo mambo fulani yaliyokuwa yameahidiwa kwako yanacheleweshwa. Hebu sema niambie, nimeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Biashara yako inaweza kuwa kubwa, sikia tu sauti ya Bwana. Kule kazini unaweza kuwa na kibali cha ajabu, ukapanda mpaka ukawa na cheo cha mkubwa kuliko mwingine yeyote kule uliko. Sikia tu sauti ya Bwana. Kuna watu wanatengeneza hila wewe uharibikiwe, wewe isikie tu sauti ya Bwana, utaona kitakachotokea kwao. Wewe isikie tu sauti ya Bwana. Kuna watu wanapanga hila kuharibu biashara yako, wewe isikie tu sauti ya Bwana, utaona kitakachotokea. Ni kweli kabisa, kuna watu wanaloga usiku kucha, wewe uachike, wewe upoteze kazi yako, wewe ushindwe kutimiza malengo yako, wewe ufe, uvunjike mguu, labda ufanye hivi, labda mambo fulani yafanye hivi na vile. Lakini ukisikia tu sauti ya Bwana Mungu wako, utaona kitakachotokea. Hebu sema tena amina. Nikwambie sawa sawa, hutanichukia. Wangapi wako tayari niwaambie yote? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe, sikwambii wewe tu, najiambia hata na mimi. Tumekuwa wavivu, wavivu wa kuwa magotini, wavivu wa kukaa mahali ambako yeye atasema na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amezungumza habari ya kukaa barazani pake, lakini unaelewa mambo yanayoongelewa barazani wakati mwingine sio ya siri. Kuna chumbani, hayo mambo ya chumbani mbona bado hatujayasikia? Ni kwa sababu hatujawa na bidii. Yesu mwenyewe alisema kuna mambo siwaambii, maana ninyi mmekuwa wavivu. Come on. Sikiliza wapendwa, Mungu anapoangalia moyo wako anaona kweli una hamu ya kumjua, una hamu kwamba Mungu akujilie ili ajifunue kiwango kingine, au umesharidhika na hivyo unavyojua kwamba yeye ni Mwokozi, unavyojua tu kwamba yeye ni mponyaji, unadhani yeye ndio hivyo tu. Yeye ni mpana zaidi ya hivyo unavyojua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unadhani yeye ni Mungu tu anayeponya kwa kuweka mkono? Yeye ni Mungu anayefanya mambo kwa namna za ajabu sana. Wewe jiachie, jifunue kwenye maisha yako kwa kiwango kingine. Anaweza. Unavyokuja ibadani, unaweza ukashangaa mbingu zinafunguka, Bwana anasema na wewe. Yule Mungu aliyesema na watu wa Biblia hajabadilika, ni yeye yule hata leo. Anaweza akasema na wewe na tukashangaa unainuka kwa namna ya ajabu, kwa sababu Mungu ametuahidi kwamba watu wakuu watainuka. Sasa unachelewesha wewe. Jiachie, apply all your faculties before the presence of the Lord, halafu utaona kitakachotokea. Hebu jiachie kabisa kabisa kwenye uwepo wa Mungu, uone vile ambavyo Bwana atafanya. Ninaona kabisa unainuliwa, naona kabisa unainuliwa. Kila siku mimi naona wivu. Kwa nini wale watu, ile familia walikuwa hawana baba, walikuwa hawana hata cha kuanzia, wanalala darajani, halafu eti mmoja wao ni mtumishi mkubwa wa Mungu, mmoja wao mwingine walikuwa ni watoto 10 wa mama mmoja, baba hayupo, hawana hata shule, lakini mmoja wao ni bilionea Korea, nchi ambayo inahesabika kuwa ni nchi tajiri duniani, tayari ni bilionea kutoka sifuri. Kumbe inawezekana kwa neema ya Bwana wewe ukainuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia mchungaji wao alichokuwa anasema kwenye kitabu, ameandika mwenyewe, hawezi kuwa anasema uongo. Aliwaambia, nilikuwa nawaambia usije kanisani ukaabudu bila kitu. Ikitokea huna kitu, chukua hata jiwe lisugue sugue, Ionekane kwamba kuna kazi umelifanyia, halafu lilete kanisani ili liwe kitu ulichokitoa kwa Bwana, litafanya kazi mojawapo kanisani, lakini uwe na kitu cha kutoa mbele za Bwana. Alikuwa anawalazimisha familia hiyo hiyo, wanaenda mahali kufanya kazi za kujitolea, kufanya kazi za vibarua, wanapata mchele huko, wanakuja nao. Yule mama anasema siku moja anakuja kwa sababu ya uchungu wa kuona napeleka madhabahuni wakati mimi sina, mpaka ile hali ile ilifanya vikamwagika, akavichota akavipeleka hapo kanisani vikiwa na mchanga. Wakati wao walikuwa hawana hata mahali pa kula, walikuwa wanakula hapo hapo kanisani. Bado anaona ugumu kuvitoa vichache alivyokuwa navyo, lakini mchungaji aliendelea kukomaa nao. Lazima utoe sadaka kidogo kidogo. Familia ile ikazaa mtumishi wa Mungu, mtumishi mkubwa anajulikana, halafu ikazaa bilionea, mfanyabiashara mkubwa. Inawezekana kabisa unavyokwenda madhabahuni, Bwana atakujilia na kukupeleka viwango vingine. Huyo Mungu anayetenda kwa watu wengine hana upendeleo, anaweza kutenda kwako. Hebu sema amen. Sema tena amina. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaweza kukuinua, hashindwi kukuinua. Anawatoa watu kwenye majalala, anatoa watu kwenye mavumbi, akawaketisha na wakuu. Maana yake utakuwa mtu mkuu. Hebu sema amina. Hebu sema napokea kwa jina la Yesu, nitakuwa mkuu. Haleluya, haleluya. Njoo madhabahuni, njoo madhabahuni. Usiwe unalichukulia swala la kutoa sadaka kawaida kawaida, usilichukulie kimazoea. Mungu ana jambo hapo. Yeye huajilia watu wake madhabahuni apate kuwabariki, apate kuwainua, apate kurearrange destinies zao, apate kuleta badiliko katika hatima yako. Yawezekana kabisa kwa sababu ya uchawi mama yako alikutoa sadaka kwa ibilisi ili kwamba baada ya muda tu fulani utakuwa umeshaondoka, lakini Bwana anakuja anabadilisha kile. Halafu wanashangaa unaendelea kuishi, wanashangaa unakuwa tegemeo sio la familia yao tu, unakuwa tegemeo la taifa zima, kwa maana Mungu ndivyo anavyofanya. Hebu sema amina. Hebu sema tena amina. Umejiona huna maana kwa sababu huna mume. Umejiona huna maana kwa sababu umeachwa na mchumba. Umejiona huna maana kwa sababu eti huna hela mfukoni. Umejiona huna maana kwa sababu eti labda ulifanya sijui nini na nini. Lakini Mungu ana jambo na wewe. Njoo tu madhabahuni. Ukija madhabahuni anakujilia. Yeye akiweko ndani mwako, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Ndio maana anaitwa Emmanuel. Sio mimi hapa, hili ni jina tu waliita. Sikiliza, yeye yule anaitwa Emmanuel. Imanu maana yake wanadamu, halafu Eli maana yake wa Mungu. Mungu anayekuja kwenye maisha ya wanadamu, na mwanadamu akiwa na Mungu maisha yake ni tofauti. Mwanadamu akiwa na Mungu yeye ana nguvu kuliko wanadamu. Mwanadamu akiwa na Mungu yeye ana nguvu kuliko mapepo milioni. Mwanadamu akiwa na Mungu yeye anakuwa kitu cha tofauti, anakuwa sababu ya Mungu kutukuzwa. Hebu sema amen. Mungu yuko ndani mwangu. Sema kwa sauti. Sema Mungu yuko ndani mwangu. Siwezi kuwa wa kawaida. Siwezi kufungwa na vinavyowafunga wanadamu. Siwezi kushindwa na vinavyowashinda wanadamu. Mungu yuko ndani mwangu. Mimi nina Mungu ambaye ni moto. Na huyo Mungu moto anawaka, hakuna inzi anaweza kunifikia. Pepo ndio hao inzi, wachawi ndio hao inzi, satanist wote hao ndio hao inzi, hawawezi kunifikia, maana niko ndani ya biwi la moto. Ajaribisha aungue na moto huo. Oh, haleluya. Rabo sakanda na ramayanda rekota rababosika. Kwa jina la Yesu, Na yaona maisha yako yakiwa kiwango kingine. Wewe mtumikie Mungu wako tu. Kwa jina la Yesu ninayang'oa magonjwa yote yaliyokuwa kwenye maisha yako, hayatakaa, kwa maana wewe ni Mungu, kwa maana yeye ni Mungu atuponyaye. Kila shida kwenye maisha yako haitakaa, kwa maana yeye ni Mungu ashikaye maagano, anaketi kati ya makerubi, kuonyesha ya kwamba aliloliagiza linalindwa sana. Yupo kati ya makerubi, yeye ni mwaminifu, anatenda alichosema, hajawahi kushindwa kutenda alichosema. Hebu sema tena amina. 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 Oh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, we ambaye unakuwa unalala kwa masumbufu, kuanzia leo utalala kama mtoto mdogo. Ulikuwa unashindwa kulala, kuanzia leo utalala kama mtoto mdogo, kwa maana nguvu ya Bwana iko juu yako. Kilichotisha roho yako ukawa unasumbuka, unashindwa kulala, kimeondolewa. Agano la Bwana kati yako limefanya uwe na amani na Sabato. Sema amani na Sabato kwa jina la Yesu. Sema tena amani na Sabato kwa jina la Yesu. Moyo wako ulikuwa na uchungu, unawaza mabaya waliokutendea, na moyo wako unaumia kwa sababu waliokutendea hayo ni ndugu zako, ni watu ambao hukutarajia. Wewe ulifanya mema, wewe ulijitoa kwa ajili yao, lakini wao wametenda mabaya. Sikia, yeye anakuletea amani na Sabato, anakuletea amani na Sabato. Moyo wako hautavuja damu tena, moyo wako hautavuja damu tena. Kwa jina la Yesu upewe amani na Sabato. Kwa jina la Yesu upewe amani na Sabato. Umekuwa unasumbuka sana kutafuta pesa, hiyo sio kura yako. Hujawekwa kwamba wewe utakuwa ni mtu wa kufukuzia fedha. Fedha itakufukuzia wewe. Kuanzia leo pumzika, amini kuja fedha. Sisemi uache kufanya kazi, ila natamka kwenye moyo wako, ondoa kuhaha, ondoa kuhangaika, ondoa kuwaza kwamba nitapata wapi, kwa sababu tayari unavyo. Unavyo kwa sababu unaye Mungu, unavyo kwa sababu unaye Mungu, navyo vitakuja maishani mwako kwa sababu unajua vinakuja. Nasema vitakuja. Bwana amekupa amani na Sabato. Kwa habari ya fedha, una amani na Sabato. Sema amina. Mikono yako itapewa fedha. Fedha zitakuja maishani mwako. Fedha zitakuja maishani mwako. Hautazitafuta zikakukimbia, ila fedha zitakuja nazo zitakaa. Hebu weka mikono yako namna hii. Madam na kuabudu wewe uliye Mungu wa vyote. Sema maneno hayo. Madam na kuabudu wewe uliye Mungu wa vyote, unayemiliki mbingu na dunia, mikono hii itashika fedha na itaweza kufanya mambo makubwa uliyoyakusudia niyafanye. Ninawaagiza wasaidizi wa hatima yangu kutoka kila eneo waje, wanaotakiwa kuniletea mtaji na waje, wanaotakiwa kuja kwa msaada kwangu na waje. Bwana, wape kunijua nami nipe kuwatambua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, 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 ikawe maishani mwako kwa jina la Yesu. Unaweza ukafikiri nafanya mchezo. Hayo ni mambo ya rohoni, yanakuwa tayari, yanakuwa kwa jina la Yesu. Hautashika fedha ikapotea, hautashika fedha ikapotea, hautashika fedha ikapotea. Mkono wa Mungu uko juu yako tayari. Rabo sakataria rabakasanda kantere bekama ilabo rabo shakanda na ramainda rikana ramaya kamba babusa Yakoria bakasika rikatoria makosinda remenda riarabagojanda rabosakata riarabakosinda kande rebekama ilabo rebosiketerebekosinda. Hebu niletee huyo dada hapo. Robosakanda na ramayanda remende rebekama ilabo remesinda rebekanda na ramakunda rakota riarabakosinda rikatarababosa. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nyosha mikono yako miwili juu. Rikatariarabakosinda, ukapewe, ukapewe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Msogeze tena. I bless your life. Na kanuni zinazoiba fedha maishani mwako nazikomesha. Achia mikono ya mtu huyu siku zote za maisha yake, huna mamlaka juu yake. Fedha ikujie, fedha ikujie, nayo ikae. Fedha ikujie, nayo ikae, kwa jina la Yesu. Pokea in Jesus name. Pokea in the name of Jesus, the Son of the living God. Nyosha mikono yako miwili juu, usifumbe macho. Nitakuwa na kusomea maneno haya kutoka kwenye kitabu cha Samueli, kitabu cha Yeremia sura ya 30. Yeremia sura ya 30 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, mstari wa 8, neno la Mungu linasema, na itakuwa katika siku ile. Hili neno linazungumza habari ya utawala wa Yesu wa milenia, lakini kwa sababu maandiko yana namna mbalimbali ya kuyaangalia, twaweza kusema na hatutakuwa tunakosea. Siku ile manake alivyokuwa tayari Yesu amekufa na akafufuka. Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kama ilivyoandikwa hapo. Nira yoyote ya magonjwa yanayojirudia rudia kila siku, typhoid kila siku, sijui nini, UTI. Sasa hivi wameshajua watu wa maabara hata kabla hawajakupima UTI kila siku, typhoid, UTI. Haya magonjwa mfululizo ya mara hii malaria, mara sijui nini, hiyo ni nira. Nira hiyo Bwana anasema nitaivunja. Kwa hiyo kwa mamlaka ya jina la Yesu naivunja nira ya magonjwa kujirudia rudia katika maisha yako. Maadamu umechagua kumtumikia Bwana Mungu wako, sema nitamtumikia Bwana kwa kuishi maisha ya utauwa, kwa kumletea matoleo, kwa kusifu na kuabudu, kwa kupeleka ushuhuda ya kwamba yeye ni Mwokozi kwa kila anayemjua. Nitapeleka ushuhuda ya kwamba yeye ni mponyaji kwa kila anayemjua. Nitapeleka ushuhuda kwamba yeye ana nguvu kuliko wachawi na majini, kuliko mapepo na mizimu. Nira yoyote maishani mwako imevunjika katika jina la Yesu wa Nazareti. Na amesema atavipasua pia vifungo vilivyokuwa kwenye maisha yako, atavipasua vifungo. Ninatamka kwa jina la Yesu wa Nazareti, kifungo chochote kilichochelewesha ndoa yako, kifungo chochote kilichochelewesha uzazi wako, kifungo chochote kilichofanya huduma yako isiwe na kibali, kifungo chochote kilichofanya usiwe na kibali kwa mmeo, kifungo chochote kinachofanya usiwe na kibali kwa mkeo, vyote vya kishetani maishani mwako, viwe vya ukoo ama vya kichawi, vyote navivunja kwa jina la Yesu, na viharibu kwa jina la Yesu. Nira yoyote maishani mwako naiharibu, naiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu, ili uweze kumtumikia Mungu wako, ili uweze kumtumikia kama ilivyosemwa Kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25, Bwana akavunja vifungo vinavyofanya ushindwe kumtumikia. Vivunjwe nira zote maishani mwako, zivunjwe. Una uvivu wa kuhudhuria ibada, lakini una bidii ya kuhudhuria program za TV. Bwana avunje kifungo hicho. Una uvivu wa kwenda kusoma neno la Mungu, lakini una bidii ya kulala. Wote wanaopenda kulala ni maskini, ama ni maskini wa fedha au ni maskini wa kiroho. Hawana mafunuo ya kimungu, kwa maana hawana muda na neno la Mungu, hawana muda na maombi. Bwana akivunje kifungo hicho, Bwana aondoshe nira hiyo, ukawe mwepesi wa neno, ukawe mwepesi wa maombi, ukawe mwepesi wa mifungo, ukawe mwepesi wa mikesha kwa jina la Yesu, ukawe mwepesi wa utoaji kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mstari wa 16, neno la Mungu linasemaje? Anasema, basi watu wote wakulao wataliwa. Kila aliyekusudia kuyala maisha yako kwa uchawi, natamka juu yake hukumu. Kila aliyekusudia kuyala maisha yako kwa uchawi, natamka hukumu juu yake. Kila aliyemeza mali yako, natamka kwamba aitapike. Ni kwa jina la Yesu wa Nazareti, ni kwa jina la Yesu wa Nazareti. Natamka chini ya upako wa Roho wa Bwana, upanga mkali, upanga ulio mkubwa, upanga ulio na nguvu, ukamaliza yalaye maisha yako. Maana alaye maisha yako ataliwa, maana alaye maisha yako ataliwa kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyoinuliwa iharibu maisha yako, natamka kwamba iharibiwe. Na kila mkono ulioinuka kukuharibu, kukulaani, kuyaharibu maisha yako, natamka kwamba ukatike, natamka kwamba uvunjike, natamka kwamba ukatike, natamka kwamba uharibike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rabo sakanda na ramayanda rekotariarabakosinda. Ninatangua kila lililofanywa kwa maneno ama kwa manuizo, lolote lililofanywa kinyume cha maisha yako, natangua kila jambo lililofanywa juu ya maisha yako, pengine kwa kukanyaga uchawi ama kuruka uchawi, ninayatangua yote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila maneno yaliyonenwa kinyume cha maisha yako na kukufanya kuwa mtumwa kwenye upande wa fedha, ukawa unatumikia watu wengine, unapofanya kazi zinaenda kwa wengine kwa njia za kichawi, natangua jambo hilo. Natamka ukaanze kuona mema, ukaone faida ya yale unayofanya kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya Roho wa Bwana na kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Natamka kuharibiwa kwa kila kilichofanyika juu ya maisha yako kinyume cha kusudi la Bwana. Natamka kubadilika kwa maisha yako, kubadilika kwa maisha yako. Uende hatua ya juu, uende hatua ya juu, uwe na kibali, uwe na upendeleo. Ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu. Uzao wako ubarikiwe, uzao wako ubarikiwe. Rabosa kanda na ramayanda o kataria rabakosinda. Kwa sababu jambo hili ni kubwa, jambo hili ni pana, sitakuita huku mbele, lakini sikia, ninaona watu ambao ama ni shangazi ama ni baba mkubwa ama ni baba mdogo, alinena mambo juu yako wewe kwamba mambo yasiende kwa sababu hakumpenda baba yako, kwa sababu mwingine hakumpenda mtu mama yako. Kuna maneno yamenenwa, ni maneno ya kichawi. Ninatamka leo Bwana akakubarikie. Ninatangua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasimama kwa nafasi yangu ile ulioniweka, Mungu wa mitume na manabii, Mungu wa mbingu. Natangua kilichokusudiwa katika maisha ya mtu huyu. Ninatangua kilichowekwa kichawi na maagano yote yaliyowekwa, ninayatangua kwa damu ya Yesu kupitia tambiko kubwa La Yesu wa Nazareti, kufa kwake msalabani, hiyo damu ikatangue, hiyo damu ikaharibu, hiyo damu ikatangue, hiyo damu ikaharibu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Afanye biashara zifanikiwe, aajiriwe akafanikiwa na kibali, aolewe akapate kibali, aoe akapate kibali, akawe na uzazi, akawe na maisha yasiyo na masumbufu. Na tangua vyote vya kichawi katika maisha yake, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka, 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 ukauone wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Rabasakataria rabakusina rakataria rabakusanda, in the name of Jesus Christ.